Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Wale wana mahusiano ya kimapenzi ambayo wanakuficha wewe, lakini pia inavyoonyesha ukaribu wao wameutengeneza kwa faida fulani.
Mimi nashangaa hapa kwa Abdul nimemuita kufanya.
Nina maana yangu kubwa tu na utaijua. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, wewe tulia tu.
Sasa mbona unaniambia kwa mafumbo? Niweke wazi.
Mgeni, mbona siku nyingine unakuwa mkorofi? Ni fumbo lipi ambalo nimeliweka hapa? Kila kitu kiko wazi. Nimekuleta hapa sababu ni moja tu, kuna kijana wangu ambaye nafanya naye kazi. Nataka ni Abduli aje aseme na aseme alibeba mzigo gani. Maana sijaelewa kuna kitu kinaendelea kati ya Abduli na Brenda. Maana sasa hivi Abduli amekuwa upande wa Brenda. Anataka kuni accuse mimi, sielewi shida iko wapi. Sasa fumbo lipi ambalo nimeliweka? Morgan, mimi naona unanichosha tu. Kwanza muda unazidi kwenda. Sielewi. Kwa hiyo nataka nikuelezee kitu gani? Kama naona vitu vya CV.
Naona
Afadhali umekuja. Yaani afadhali umekuja. Kijana mwenyewe nilikuwa nakwambia ni huyu hapa. Kwa hiyo ni vizuri. Huyu anaitwa Mr. Morgan.
huyu anafuata nini hapa?
Dadi.
Anafuata nini hapa?
Si nikwambia ni kijana ambaye nafanya naye kazi.
Hebu twende. Twende. Nasema twende. Twende. Usitake kujua chochote hapa.
Morgan.
Yaani unanishangaza sana wewe. Nashindwa kuelewa.
Sasa mimi kwanza kosa langu nimefanyaje hapa?
Sasa hebu niambie kwanza. Hebu niambie. Huyu Shakira umeanza naye kufanya kazi lini?
Mimi father kiukweli Shakira anafanya naye kazi sio muda mrefu sana. Isipokuwa hizi kazi mimi nimeanza kufanya muda, lakini kwa Shakira ndo kwanza na muda naye mchache tu.
Na mlikutana kutana vipi?
Kuna mtu ambaye nilikutanisha naye Shakira.
Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Nataka unisikilize. Kuanzia sasa. Sitaki uongee naye, sitaki ushirikiane naye, na sitaki kuona uko naye tena.
Father, mbona nipa wakati mgumu ukiwa mimi nafanya naye biashara?
Usinijibu, unanijibu namna gani?
Samahani.
Unanijibu namna gani?
Samahani.
Eh? Mimi sio babako.
Baba yangu.
Sasa
Baba naye kwa upande wako baba unafahamiana nao vipi?
hiyo usitake kujua. Usitake kujua, haikuhusu. Umesikia? Hiyo haikuhusu. Unanielewa? Ah, twende. Nikuone tena, nikuone tena umekuja hapa.
Leo kidogo nafurahi. At least kidogo.
Niache huko. Kwanza afadhali umekuja. Kwa mikaka bubu hapa.
Eti. Sasa mimi muda wangu mwenyewe unajua. Kweli? Mimi sio mkaaji wa sana kivile. Wewe mwenyewe unajua sasa tuko kwenye mitikasi tunahangaika.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi kukuona lakini sikutarajia kama tunaweza kuonana kwenye situation hii.
Sana. Ile kazi zetu nazo. Kaeka juu. Lakini Abduli, naomba nikuulize.
Niulize.
Kwa nini ulinikimbia?
Sasa wewe unaona kwa situation ile pale kuna wa kumlaumu mwenzie?
Sasa Abdul wewe
Kwa sababu wewe ukumbuke mara mwisho tumefanya nini?
sawa, lakini unajua kabisa lile tukio mimi ndo lilipeleka jela Abduli.
Umeelewa? Muda ule network za simu hakuna. Yaani muda kupigia simu ilikuwa lazima nidako. Watu wangenifuatilia mpaka kwenye simu.
Sasa sawa, mimi ushajua sasa ndo Brenda nimekamatwa.
Umeelewa?
Abduli kweli ukanikimbia?
Karibu. Princess. Anaitwa Diana and Diana is Desmond, my brother. Kama unakumbuka nilikwambia,
Ngoja. Diana. Right?
Mhm.
Mama Belinda. Princess Diana, mke halali wa Ethan.
do you know each other?
Sio do you know each other?
Uh-huh.
Diana,
Ndo mimi, ila nimebaki nimestaa kwa sababu naonyesha unanifahamu mpaka nabaki sina cha kuzungumza.
mimi nakufahamu wewe. Actually hatujawahi kukutana.
Mhm.
Lakini mimi na mume wako Ethan.
Yaani mimi mwenyewe hapo napoona yani Brian ndo alinitoa akanikimbizia Kongo.
Sawa, lakini wewe unakumbuka umeniacha nimekamatwa. Aya, sija kuona, sio ni mtu yote, yani mtu mmoja tu ndo alikuwa anakuja. Kama unamkumbuka yule nani Mkukila?
Mkukila?
Ndio, yule Bili. Yule ndo alikuwa anakuja mara analetea sabuni mara mpaka nikafanikiwa nikatoka. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Yaani mimi sasa hivi niko na wewe Mkukila. Tuko bega kwa bega. Aya, nikaja nikakutana na Brayo naye namuuliza kuhusu yeye, alinitoa nduki, ananiambia mimi ndo nimekusababishia wewe matatizo.
Se.
Kweli?
Brian huwa hapendi vitu vyetu ujue. Sometimes wewe msamehe tu.
Sasa nimsamee na yeye ukanitelekeza.
Ah, achana hizo habari. Tusahau sasa, tumeonana sasa hivi tuangalie tunafanya vipi sasa.
Kwanza anyway, subiri kwanza. Hivi. Sasa sijui hata itakuwaje. Mimi mwenzako nishapata mtu sasa hivi. Mimi nishapata mtu mwingine na tuna mahusiano ambao muda wote tunaweza kufunga ndoa. Mimi hata sielewi sasa.
Ushaanza mambo ya kijinga sasa, unaona sasa. Hem, jiangalie kwa situation uliyokuwa nayo sasa hivi, nani anakaa na wewe? Yaani unaona uko salama hapa?
Sasa Abdul.
Hapa kwenye ulikokaa hakuna hata mtu yoyote ambaye uko nje na ukionekana tu amekumaliza. Sasa hivi unaanza kuniambia sijui una mahusiano sijui na mtu mwingine, sijui sikiliza wewe. Brenda unanijua vizuri. Sawa? Wewe utakaa na mimi. Hayo mambo ya mtu mwingine tena hakuna. Kwanza nenda kachukua nani? Nakuja sasa hivi. Umeshaanza tena mambo ya simu na wewe.
Subiri. Huyu wife ni nani? Huyo aliyeandika wife hapo ni nani? My wife, sio my wife.
Mimi na wewe hatujaonana muda gani? Si unaona wewe mwenyewe umetoka kuniambia sasa hivi kuna mtu anataka kuoa.
Abdul, subiri. Naomba picha nione huyu my wife. Please. Picha nitolee, mfungulia kwenye picha nimuone. What?
Sasa watu nini sasa?
Abduli mdogo wangu huyu.
Mdogo wako?
Abduli huyu mdogo wangu anaitwa Lucy.
Wewe si mdogo wako wewe.
Lucy mdogo wako Brenda, mbona hujawahi kunionyesha mdogo wako toka tumekaa mimi na wewe? Umewahi kunionyesha nani mdogo wako hata siku moja?
Abduli mdogo wangu huyo ndio aliyetoka Marekani kuja kunitoa mimi jela. Mdogo wangu kabisa mimi.
Huyo ndo amekutoa jela.
Wangu naweka wapi mimi mwenzangu jamani? Abduli, naomba niambie.
Ngoja. Ngoja. Tutaongea baadaye.
Sasa Abduli inabidi
Sikiliza, wewe pumzika hapo, tutaongea baadaye.
Abduli
Ni marafiki ambao sijui nisemeje. Yaani mimi ninapokaa maisha yangu, vitu vyangu ninavyotumia, unajua nashindwa kuelewa.
Subiri. Kwa hiyo usiniambie kwamba Ethan amerudi.
Hapana, sina maana hiyo. Mimi namfahamu Ethan vizuri, ni rafiki yangu tulioshibana. Sijui umenielewa? Au kama unaojua kina Collins.
Yeah, namjua.
Sasa mimi wale ni watu ambao nimeishi nao, wamenisaidia wakati nakaa Marekani na nimekuja huku. Hata huko Ethan alipokwenda Marekani tulikuwa tunafanya biashara pamoja na mipango tulifanya pamoja, ndio nikamuunganisha na watu.
Desmond, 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 I'm sorry.
Sasa
I'm sorry, najua mnafahamiana vizuri na okay, it's fine. Lakini mimi sijakuleta kwa ajili ya hiko. Okay? Sawa, sijakuleta kwa ajili ya hiko. Nyie just continue.
wewe Levis,
I'm tired of business.
Ana shida gani huyu? Anyway, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unapajua Ethan alipo?
mimi najua Ethan alipo. Ethan ni rafiki yangu. Tena Ethan ni mtu ambaye amenisaidia sana hapa Tanzania. Mimi nilikuwa sina pa kuanzia, lakini nimepanga nyumbani kwake, natumia kila kitu chake, amenikodisha pale.
Okay. Kwa hiyo una mpango gani lini yani unaenda Marekani?
Mimi nimerudi, nimekuja kuinvest hapa. Sijakuja Marekani itakuwa ni sehemu na kwenda na kurudi. Lakini nawasiliana naye Ethan mara kwa mara. Lakini Diana, unaweza kupata mawasiliano yangu.
Mimi naomba hata business card yako tu itakuwa imenisaidia.
Utafanya hivyo. Alafu tuwasiliane. Sawa? Nipigie. Naitwa Desmond.
Okay.
Unajua kwanza nimekuwa so surprised baada ya kusikia wewe ni mastermind wa Shakira. Na hata niliposikia habari hizi nilihisi kama uongo. Kumbe nawe ni ninja.
Ah, unamaanisha nini kusema ninja?
Safi. Sasa nimekuja kwa issue moja tu. Natakiwa nikukabidhi zana unatakiwa kuitumia katika eneo lako la kazi.
Eneo langu la kazi hospitali?
Yeah.
Wewe zana za hospitali wewe unabidi zana kwako unachukua zana za nini? Wewe una zana za hospitali wewe? Zana za hospitali ziko maabara au sehemu nyingine zozote zana za hospitali ziko huko.
Mimi sikilize basi. Mimi nimeagizwa tu nije nikuone.
Hela.
Nimebeta ukaiweka vizuri na mtoto asiione. Alafu baadaye tutakutana na madam chini.
Wait. Nakumbuka mara mwisho nilikwambia nini?
Kuhusu nini?
Mimi sio kupindikia. Sio ulivyoniambia mimi mastermind wa Shakira. Ndio ujue hivyo. I'm different from Rachel, ndio unafahamu.
Umekuwa kidogo.
Hey, give me the keys. Nige.
Tulie, tulie.
Come on, come on.
Levi, tuko wapi?
Nige ufunguo.
Tuko wapi?
Tuko safe.
Si nimekuleta mimi hapa, nigee ufunguo basi niondoke.
Sawa, lakini hapa ni kwa watu. Huwezi kuwa unaongea hivyo.
Okay.
Kwa nini unashindwa kuwa na hekima mdogo wangu? Wewe si umenifuata nyumbani tuje hapa tu nikusaidie hili swala?
Kwa hiyo mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kumsikiliza yule mwanamke na sio kusikiliza jambo langu mimi.
Levis, wewe ni mdogo wangu. Sijui umenielewa? Kwa chochote ambacho unataka nikusupport na kusupport, lakini hili jambo ni gumu. Sijui umenielewa?
What do you mean? Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Yule mwanamke jinsi ninavyoheshimiana naye mimi. This can happen, bro. Nisikilize. How many times nimekuambia kwamba pale ninapokaa mimi, ile nyumba, vile vitu ni vya rafiki yangu ambaye ni zaidi ya rafiki yangu, ndio amenipangisha pale. Sasa huyu rafiki yangu, huyu ndio mwanamke wake. Sio tena mwanamke wake, mke wake. How can I do it? Bro, wewe ni ndugu yangu kweli, damu yangu, lakini it's not simple kama unavyofikiria.
Okay. It's fine.
Mimi ninachoweza kukushauri mdogo wangu, achana na huyu mwanamke.
Desmond. Ulioniambia nimekuelewa. Habari ya mahusiano yangu mimi na yeye, that's none of your business. Give me the key. Nigee ufunguo bwana, nigee niondoke kama hutaki.
Usinikaripie. Twende. Twende. Vijana huwa muelewagi.
No, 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 no. Sio kama tuelewani. Wewe inakuwaje kitu ambacho cha simple tu unakuja una
Twende bwana.
Madam, mbona huja kutania hapa lakini?
Shida iko wapi?
Shida tuko hospitali, sehemu ya kazi madam.
Taratibu kwanza, usitatarike kama bisi. Unatatarika kama mahindi yamewekwa kwenye sufuria.
Sio kutatarika madam.
Shusha basi pumzi kwanza.
Sawa. Sio kutatarika.
Ila
Madam, hapa kuna mamlaka ya hapa. Na hata wewe ukiwa nyumbani kwako, ukiwa sehemu yako ya kazi, kuna mamlaka yako kule. Please just tunatakiwa tuheshimu mamlaka ya watu.
sawa.
Chochote kinaweza kutokea hapa, unashangaa tumekamatwa.
Bili amekupa mzigo wangu.
Hilo ndo nataka niliongelee. Sasa madam, utampaje bila aje kunipia hapo hospitali madam jamani? Mzigo hatari kama ule.
Kumbe una mipaka eh?
Ah, ndio madam, ndio maana nikasema kila mmoja na mamlaka yake sehemu yake ambayo anafanyia kazi. Mimi sina mamlaka makubwa hapa, lakini wako kwenye mamlaka yao kama ulivyokuwa na mamlaka yako kwako na watu unaofanya nao kazi.
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi nitaka tu yani isitokee tena siku nyingine tumekuja tunakutania hospitali.
Sawa bosi wangu.
Swala lingine. Sawa bosi.
Nini?
Swala lingine. Swala lingine.
Umefurahi nini?
Si unaniita mimi bosi?
Wewe ni bosi wangu, maana leo unanipiga mikwala hatari. Inabidi nikuitikie sawa bosi.
Okay, kuna hili swala la Brenda. Brenda amefanya nini deal gani? Na ninavyomjua yule mwanamke, hilo deal litakuwa limefeli.
Hivi umesha kuona dili likaingia mikononi mwa Shakira likaharibika? Mimi ndo mwenyewe, hakuna kinachonishinda. Ukiona nimeshindwa jue tu labda sikuwa nimekaa vizuri, lakini kama nimeliamlia lazima lifaulu, vyovyote itakavyokuwa, iwe mtu kupotea, iwe kufanya nini kufanya nini, lakini lazima dili liende. Cha pili, nakuhitaji, nataka tuondoke wote, kuna kitu nataka tukakifanya kama baada ya nusu saa mbele.
Madam, muda wa kazi huo.
Wanakulipa shilingi ngapi ambao mimi nitashindwa kukulipa? Yaani hata ukidimandi hela yoyote sasa hivi naweza nikakupa.
Madam, unanipa mtihani sana. Tatizo sio hela, tatizo tu ni kuheshimu sehemu, tuheshimu kazi. Naambiwaga cheza na mshahara usicheze na
Rachel, mimi sitaki vitendawili. Jibu ni moja, tunaondoka au hatuondoki?
Usinione mbaya, usinione sikuheshimu.
Kwa nini unajitetea?
Mimi sasa nakwambia madam, usinione mbaya, usinione sikuheshimu. Nitakufuata ulipo, lakini hapa siwezi kuondoka sasa hivi.
Nakusubiri bosi. Kuna kingine?
Hamna. Jamani.
Nimezoea kukaa na Lisa. Nikirudi namkuta nyumbani, eh? Nakuta kaniandalia maji, yani najihisi mimi mwanaume kiukweli nikiwa na Lisa.